The Minutes TV kwa habari za wasanii, tupo live na maisha. Subscribe.
Time nzuri mpata exclusive interview pamoja na The Mafik wanaofanya poa hapa Bongo Tanzania. Eh bana, unataka kufahamu mengi kutoka kwao? Just watch it. Mambo vipi?
Poa poa.
Mambo ni aje wazee?
Kama kawaida ni aje?
Kwanza mmeapia vizuri. Nani ambaye amewa design leo mkaapia kwa design hii hapa?
Ni sisi wenyewe tu tumeamua kwamba kila mtu una mapendekezo yake. Bwana, leo nataka nivae hivi, basi akaamua kwenda kujitupia kimpango wake.
Kuna siku ambayo labda mlishawahi toka mpaka nje afu mkaambia mmoja wenu, da design kama umezingua kabadilika ndio tuondoke pamoja.
Sio mara moja inatokea, lakini uzuri ni kwamba tena sio kwamba hajatokelezea, yani kaua, lakini ni kwamba mimi nataka mwanangu auwe zaidi.
Ah, hiyo inatokea sana.
Kwa hiyo nitamwambia bwana, hapo hivi.
Ongeza kitu fulani au punguza kitu fulani.
Kwa hiyo the same to me kwamba naweza nikashauriwa pia hivyo, na kweli nikaingia ndani nikachange, na nikitoka kweli inakuwa ni zaidi kama ambavyo mwanangu aliniona.
Kuna tetesi nyingi sana, mnabishana sana hasa mkiwa studio wakati wa kushare my idea nini na nini. Kuna ukweli juu ya hilo?
Yeah.
Nani mbishi sana kuliko wote hapa katikati yenu?
Wote pindi ambapo tu jambo aliko sawa, lazima yani hamna mtu ambaye huyu anaridhika mimi nikikosea
Jambo aliko sawa.
Okay.
au mimi niridhike Rhino akakosea. Kwa hiyo wote sisi ni wabishi, inategemea tu kwa upande upi. Yeah.
Dola.
Haijatoka ugomvi, haujawahi pata ugomvi wote ambao kiasi kwamba kafika wakati mkakunjana labda mkataka kupigana?
Kwa nikaingia hivi.
Si tushawahi kugombanaga huko nyuma huko, tushawahi kupigana, tushawahi kudhulumiana huko, tushawahi kufanyana kila kitu, na ndio maana mpaka tumekuwa hivi sasa, kwamba twende safarini. Ina maana hatuwezi kugombana, hatuwezi kukunjana tena.
Brothers for life.
Yani hayo maisha tulishayaanza.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani sasa nyinyi kama nyinyi mnaweza mkakaa mkashauriana kitu gani ambacho mmekiana mipaka kwamba kwenye hichi hata usemaje kama kundi mimi lazima nifanye? Kianza baba mahusiano ya kimapenzi.
Personal life bro, personal life. Hamadai lazima awe Hamadai, Mbalamwezi ya Mbalamwezi na Rhino ni Rhino. Lakini kwenye mambo ya kazi tuna deal kikazi.
Yeah.
Lakini inapofikia kwamba huu ni muda wa Hamadai, yuko likizo na mambo yake, hakuna mtu atakaye kumuingilia Hamadai.
Sure.
Na au swali lako kitu gani?
Au swali lako lilikuwa linamaanisha nini?
Kwa mfano sasa mshikaji wako hapa na mpenzi, umeona, afu design kama wewe unahisi kama aende naye hivi, kuna
Hizo ni personal life. Nitamwambia tu kwamba mwanangu, huyu mimi sijamuelewa. Kwa kazi ni kwake. Sina amri ya kumwambia achana naye. Si unanielewa? Alafu pili, sisi watu wa mambo hizo sana, mambo za madem, si vitu gani. Sisi tunadili sana na kazi. Ugomvi wetu mwingi sisi ni kwenye kazi.
Kazi tu. Kazi.
Kwa mambo za wanawake kwetu sisi ni wanaume ambao tu
Na maisha labda kidogo, yani kwamba naweza nikamshauri, nikakaa nikapata nafasi sasa, tukiachana na mambo ya muziki, nikamshauri ndugu yangu Mbala au Rhino akanishauri mimi, bwana, huu ni muda wa kupumzika sasa hivi, au bwana, umepata kihela hiki kidogo, umefanya jaribu kufanya kitu fulani ambacho kesho kitakusaidia.
hiyo lala mapema
Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo mara nyingi sana huwa tunashauriana hivyo.
Okay, this time sasa tutegemee project gani ambayo inakuja kwa The Mafik?
many more.
Big project.
Ni kuambia tu Watanzania waweze kusubscribe kwa YouTube channel yetu at The Mafik.
Yeah.
Pia waweze kutufollow kwa Instagram at @themafik_, Twitter @themafik_ na Facebook The Mafik TZ.
TZ.
Hapo watapata taarifa kuhusu sisi na soon as possible tunaweza kufanya surprise.
Zote zote. Yeah.
Surprise nishaanza kuitoa tena. Lakini yes, ndio maisha yalivyo.
Lakini bado still surprise kwa sababu bado.
Kikubwa tu ni kwamba Watanzania wasikose imani na The Mafik. Muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo wasi expect na vitu vidogo kutoka kwetu. Tuna vitu vikubwa sana vya kuwapatia. Kwa hiyo wapokee kwa ukubwa ule, wasitaki vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vina vidumu, vinakuwa ni vitu vidogo ambavyo hatufanani na wale wanaowafikiria. Sisi The Mafik ni dream team. Tanzania ina ndoto ya kupata group ambalo litaweza kuiwakilisha Tanzania kimataifa.
Yeah.
Na Mungu ametujalia The Mafik tuko salama, vijana wadogo, tuna umri mdogo, tuna afya njema alhamdulillah. Kwa kikubwa kwa Tanzania wazidi kuwekeza kwetu sisi ili kuweza kufikia malengo.
Yeah.
That's all.
Yeah.
Tumalizie na hicho bana, mnategemea kumshirikisha nani kwenye collab yenu inayokuja maybe?
Tumewashirikisha wengi na wametushirikisha wengi. Kikubwa ni kwamba tu Watanzania wakae tayari na watapata hizo. Yeah.
Asante sana kwa time yenu.
Asante sana.
Asante sana.
The Minutes TV kwa habari za wasanii, tupo live na maisha. Subscribe.